Mwanamuziki Sadi Baba kutoka nchini Congo DRC anayo masikitiko makubwa ya kuwatangazia shabiki zake popote pale walipo kifo cha baba yake mzazi kilichotokea tarehe 2 za mwezi huu wa 7 mjini Bujumbura. Taarifa muhimu kuhusiana na chanzo cha kifo chake zitathibitishwa na familia rasmi kabisa. Lakini pia kwa siku ya leo nipo na moja kati ya watu fulani hivi kabisa ambao wanaweza wakawa wapo pale.
Ya, asante sana kaka, inakuaje?
Safi sana. Nafikiri ndo mara kwanza kabisa unasikika mbele ya maiki yetu hii hapa, lakini pia unasikika mbele ya mashabiki ambao wanakuwa wanatusikiliza wakiwemo mashabiki wa Sadi Baba. Kidogo wangetamani angalau ujitambulishe kwa majina ili waweze kumfahamu mtu ambaye tunazungumza naye kwa siku ya leo.
Ya, mimi kwa majina naitwa DMS, watu wengi wananiita Fizzy Boy. Ukisikia Fizzy Empire, mimi ni mwakilishi na CEO wa Fizzy Empire. Fizzy Empire ni moja kati ya record label ambayo tunayo. Nadhani wengi ambao wanafuatilia mambo ya nyumbani sana Fizzy Empire wanaelewa ni nini. Ya, so mimi naitwa Eloge, niite DMS, niite Fizzy Boy.
Yes, wewe ni moja kati ya watu ambao nimewaona kwenye klipu ambayo imesambaa mtandaoni kuhusiana na taarifa za msiba au kifo cha baba mzazi wa msanii Sadi Baba kutoka Uvira, Congo DRC. Ndio kwa maana nikaona angalau ni kusearch utupe details kidogo, maana naamini kwa asilimia kama 100 hivi au 99 unaweza ukawa miongoni mwa watu ambao wapo hapo msibani. Labda ilikuwa vipi taarifa yenyewe?
Ya, kusema kweli hizo taarifa ilikuwa ni taarifa za ukweli. Tumeanza hata kuzisambaa, ilikuwa ni jana asubuhi. Tumekuja kupata taarifa kama mapema saa 2 kama babake Asadi amefariki. Kwanza habari ilikuja mwanzo, alisema amefariki, alafu ikakuja kutana bado yupo mzima, alafu ikatokea mamida fulani wakakuja kusema ni kweli amefariki. Alipofariki amefia Bujumbura, hospitali Populaire ya Kamenge, na vile vile tulikuwepo kwa sababu mimi sasa hivi niko Bujumbura, tulikuwepo na wakina Sadi Baba, warafiki zake wakina Bernard, wakina Belami Muka, watu ambao wanashirikiana nao sana, na wote tulikuwepo kwenye msiba. Sasa hivi mwili wameacha kwenye morgue, huko watu wanasema morgue, sio kwa Kiswahili wanasemaje, lakini msiba watu wote wameelekea Kongo, kuanzia Sadi Baba na watu wengine ambao wamekuja kujana na mama mzazi wa Sadi Baba, sasa hivi wote wako Kongo. Ndio msiba huko Uvira nyumbani kwao Sadi, lakini mwili bado umebaki kule, lakini mazishi yatafanyika Kongo.
Aha.
Mimi nafikiria ni ratiba za familia ndio tutakuja kutoa ratiba mazishi na mambo mengine ya msiba yanaendeleaje, lakini mpaka sasa mwili uko Kongo, uko Burundi, lakini msiba umeelekea Kongo.
Aha. Umeelekea Kongo. Yes, lakini pia watu wanaweza wakatamani kufahamu labda majina ya mtu ambaye anaweza akawa amefariki kama baba yetu mzazi wa msanii Sadi Baba anaitwa nani na amefariki labda kitu ambacho kinaweza kikawa kama chanzo labda ni kipi?
Kusema kweli wanasema ameumwa kwa muda mrefu sana. Mimi kusema majina sana ya Sadi, kusema majina ya aliyefariki sikaridi sana, kwa sababu Sadi tunatumika kama vile masuala ya muziki sana, kifamilia tupo sana, kwa sababu nishakutumika na Sadi Baba nikaplay part kama vile manager wake, lakini kuelekea sana mafamilia na kuwa hivi na kuwa hivi ndakuwa niko na waongopea, lakini ndio hivyo, habari imetokea, baba mzazi amefariki.
Aha, ina maana una zile details ambazo tunaweza tukasema kwamba baba mzazi wa Sadi Baba anaweza akawa anaitwa hivi, jina hauna au?
Hiyo kabisa sijakariri vizuri, mpaka nitizame nifanye tena research ndio nitakuja kuambia, lakini ile sijakariri sana kwa sababu hata baba yake mzazi mwenyewe hatukuwa naye karibu sana. Mimi nimedili na Sadi Baba, tunadili kama vile muziki, hatujadili kama familia. Unaona, kwenye masuala ya muziki unaweza ukadili na mtu yeye kama yeye, alafu na familia yake, wao play kwenye part ya familia yake, kuna mambo mengine ya familia yake au usiki sana. Kama nilivyotanguliza mwanzo, kusema kweli, mimi kwenye Sadi Baba si play sana party sana lakini nimeshawaambia mzazi wake alikuwa anaumwa na ameumwa muda mrefu, amepita kwenye operation na imefikia, na ndo hivyo, kazi ya Mungu haina makosa, imefikia na imefikia, na ndo hivyo, ila msiba sasa hivi uko Uvira kwa ustadi.
Aha, sawa sawa, nashukuru sana kwa details, lakini pia ningetamani kufahamu labda kwa upande huo wasanii wanasemaje au ni aina gani ya wasanii ambao wanaweza wakawa wamejitokeza hapo labda kwenye kumpa pole Bujumbura?
Ni huzuni, unaona mtu anapofisha baba mzazi na watu wote ni marafiki, lazima kufisha mzazi ni kitu ambacho sio rahisi. Huku ambao wamevuka walikuwepo kama vile wakina Bernard walikuwepo, wakina Belami Mukani, watu wa Sadi Baba wa karibu sana, kulipo wasanii kama vile wakina Kashbi, kulipo wasanii kama vile Ali Biz, ni wasanii wa Uvira ambao walikuwepo hapa, na kipindi tunatoa mwili kwenye hospitali kupeleka kwenye morgue, wote walikuwepo wameshiriki pamoja.
Aha. Yes, lakini pia asilimia kubwa watu ambao wanakuwa wanafuatilia mziki wa huko kwa ujumla wanakuwa kama na maneno mengi sana ya kuzungumza kulingana labda na uzito ambao msiba unaweza ukawa umechukuliwa. Labda umechukuliwa kivipi kwanza kwa upande huo, uzito wa msiba wenyewe?
Kusema kweli msiba ni msiba kaka, msiba hata ufishe mtoto mdogo, kila msiba unachukuliwa na uzito. Kuna kitu ambacho kinakuja kwenye maisha kikakuwa na kizito kikubwa kama vile msiba. Na isitoshi ni baba wa familia ndo ametoweka, lazima uzito uwe mkubwa sana, na ndio maana umeona wameenda kule ili kupanga ratiba za mazishi na kilio itakuwa vipi. Nafikiria leo mchana watatangaza, kwa sababu inakuwa ni mambo ambayo iko kwenye familia sana. Mimi si play kama vile familia, sasa tuna play kama vile kwenye masuala ya muziki na mambo mengine.
Sawa sawa, nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia ningetamani twende nje sasa in details tofauti labda na msiba wenyewe. Wewe kama wewe labda ni wasanii wa aina gani ambao labda mpaka sasa unakuwa una manage na ni changamoto gani ambazo labda unakuwa unakutana nazo hususan linapotokea swala kama na hili la msanii labda kumpoteza mtu wa karibu au mwanafamilia?
Mimi kusema kweli, mimi natumika na wasanii wengi sana. Naweza nikasema wasanii Uvira ambao sasa hivi wapo, ambao wapo kwenye top, wengi tunashirikiana nao, lakini msanii wangu ambaye anakuwa official miaka na miaka anaitwa Big Sexy Brianna, kwa sababu Big Sexy Brianna tuna zaidi ya miaka 10 sasa hivi, mimi na manage na management kazi zake na mpaka vitu naye.
Aha.
Na wasanii wengine wote ambao nimewahi kutumika nao hatujawahi kupata huu msiba amefiwa na baba. Kuna wengine wao amefisha mtoto, lakini baba mzazi, hii ni kwa mara ya kwanza kwa wasanii wote ambao nimeshawahi kudili nao.
Aha. Sawa ndugu yangu, nafikiri hatuna muda mwingi sana wa kupoteza. Utakuwa upo miongoni mwa watu ambao wanaweza wakawa hapo msibani hapo kwenye kujishughulisha na mambo tofauti tofauti. Labda kipi ambacho unaweza ukawaambia watu ambao wanatusikiliza kwa muda huu, kama mashabiki wa Sadi Baba, mashabiki wa mziki wa Uvira, lakini pia mashabiki wa mziki wa hapa kwetu au wa nje tu wa Kibembe kwa ujumla?
Kitu naweza nikawaambia, unaona tupo kwenye msiba, ni lazima sote tuungane kumfariji mwenzetu. Msiba, unaposikia mwenzako amefisha baba, usichukulie kitu cha kawaida sana. Kuna pengo kubwa ambalo mtu ametoa, ni mzazi amekulea, amekufanya umekuwa. So kufiwa naye, kuondokewa naye, hutomuona tena, ni kitu ambacho kinaweka majonzi sana. So tuungane kwa pamoja kumwombea vile vile mzazi ambaye ametoweka dua, ili Mwenyezi Mungu afanye kama anachotakiwa kufanya, vile vile na kuomboleza pamoja na familia nzima.
Asante sana kwa muda wako. Taarifa za mazishi mpaka sasa nafikiri zitakuwa hazijatolewa, kwa hiyo inabidi tusubiri, si ndio hivyo ndugu yangu?
Nadhani leo jioni taarifa zitakuwa ziko zitatangazwa.
Aha. Sawa sawa, nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana kaka.
Yes, hii hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachinski Vuruge, mtu fulani hivi kabisa ambaye alikuwa anazungumza kwa siku ya leo hapa ni moja kati ya watu wa karibu sana na Sadi Baba. Nafikiri umesikia kitu ambacho amekizungumza kuhusiana na namna ambavyo wanachukulia kwa uzito msiba ambao umejitokeza kule wa baba yake mzazi. So mimi sina mengi, hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.